Kwenye familia yenu umefanikiwa sana, unamiliki majumba yenye thamani kubwa sana.
Ndio, ndio, ndio.
Kuna majumba yenye thamani ya milioni 100, unamiliki mandinga makali sana.
Mm, mm,
Vipi kuhusu labda kuisaidia familia yako, kusaidia kuna baadhi ya ndugu ambao walisimama na wewe kipindi hauna chochote, mpaka hapo umekuwa star kweli kweli, kila mtu anakujua.
mm. Katika harakati zangu za utafutaji wa maisha, mimi sijawahi kusaidiwa na ndugu yoyote.
Eh?
Hayupo, kwa sababu kwanza ilikuwa ni vita ya mimi kutoka kwenye mikono ya jamii yangu. Kwa hiyo hata nikisema kwamba nisiwasaidie ama niwasaidie
Miongoni mwa watoto 8 mliozaliwa na mama moja, wewe ndio umefanikiwa.
watoto 8 na mama mmoja. Mimi ndio nimemiliki magari, mimi ndio nimejenga majumba, mimi ndio nimefanikiwa kuwa mtu maarufu, mimi ndio nimebarikiwa kuwa connected ya ulimwengu, mimi ndio nimetembea nchi, mimi ndio nimepanda mandege.
Du.
Au sio bana?
Asante kwa kuichagua PTV Tanzania. Yes, bwana, uhali gani mtazamaji wa PTV Tanzania popote ulipo, nadhani uko fresh au sio? Leo ni siku ambayo tumepata bahati ya kuja kupiga mastori kidogo na mtumishi wa Mungu PASCAL CASSIAN. Kama mnavyomuona mbele yako, yuko tayari kabisa kwenda kutusikiliza kwa kile kitu ambacho kimetuleta tuzungumze naye. Mtumishi wa Mungu PASCAL CASSIAN, shalom.
Shalom, shalom, habari ya uzima?
Salama kabisa, habari za huduma?
Mungu ni mwema. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Asante sana, hongera sana, tunaona huduma yako inasonga vizuri sana.
Kweli Mungu ni mwema kwa vile ambavyo anatupa neema ya kutumika, basi tunafanya kama hatutafanya tena.
Okay.
Maana unapopewa nafasi ya kutumika basi tumika kama hutatumika tena, kwa sababu hatujui majira ya kufa na hatujui majira ya kurudi kwa Kristo ambaye ametupa kazi ya kutumika. Kwa hiyo ukipata nafasi tunatumika kweli kweli.
Okay. Kuna watu ambao wanapewa nafasi lakini hawazitumii vizuri.
Yeah, yani unajua ni sawasawa na mtu ambaye ameingia sehemu alafu asitambue thamani ya eneo ambapo alipo, au ameolewa na mwanaume ni wa thamani sana kwenye jamii, lakini asijue thamani ya yule mwanaume, kwa hiyo anachukulia kawaida. Unajua mtu mwenye kitu huwaga achukulii kama ana kitu cha thamani, lakini kuna mwingine anaona hey, yani huyu mtu ningekipata kitu mimi mwenyewe nisingechezea michezo hiyo. Kwa hiyo kuna watu hawatumii nafasi zao vizuri kwa sababu wanaona kile kitu walichonacho kipo tu, umeelewa? Kumbe vitu hivi vinakuwepo kwa muda fulani, vinatoweka, anapata mtu mwingine. Kwa Mungu ametuwekea dhamana ya nafasi ya kutumika. Unapopewa nafasi, manake ni majira hayo ya kutumika. Manake kuna majira ambayo Mungu atataka watu wengine watumike, generation nyingine itumike. Kwa mfano ukiangalia kama sasa hivi hii ni generation yangu mimi. Ukiangalia kwenye generation nilionayo sio ya kina Goodluck wa kina Joy Raga, wanakuja vijana ambao wanaimba muziki wao huko. Umeelewa vizuri. Kwa hiyo hiyo ni generation nayo inakuja huko ambayo iko inaambatana na ulimwengu ule ambao unaokuja huko, ulimwengu wa zama za giza sasa, ambao hakutaeleweka mwanamke ni nani, mwanaume ni nani, kwa sababu ndo dunia inakoelekea. Umeelewa vizuri. Kwa hiyo hii generation tulionayo hii hapa, kwa hiyo kwa mimi natambua Mungu kanisimamisha, ninaitumia vile ipasavyo kabisa.
Okay. Kulingana na changamoto ambazo umepitia mpaka sasa bado umesimama sana, kuna siri gani?
Ni Mungu pekee, kwa sababu sisi kama watu wa Mungu ambao tuko kwenye ulimwengu huu ambao umemkataa Mungu, kwa sababu dunia ya leo haitaki kuelezwa habari ya ukweli, inataka propaganda. Leo unaweza ukaambiwa kwamba Mange Kimambi ndio ana wafuasi wengi kuliko watumishi wa Mungu kwa sehemu kubwa kwenye mitandao ya kijamii, na anaingiza pesa nyingi sana. Sasa unajiuliza kwamba ukiwawekea watu vitu vya msingi kwenye social media na vitu mbalimbali hawawezi kuvifuatilia, lakini wanafuatilia vitu vya kipuuzi sana. Kwa hiyo ni kutokana na ile neema tu ya Kristo ambayo tulionayo, tumeamua kumtumikia. Hasisi tunashinda na tunakuwa watumishi kutokana na namna moja ama nyingine. Hicho ndo kitu cha kimenifanya niwepo kuendelea kuwepo hapa.
Nyumbani kwenu mpo wangapi mliozaliwa na mama moja na baba?
Kwa mimi kwa sehemu kubwa sisi kwetu tumezaliwa Mimi kwa tumbo la mama yangu tuko watu wanane.
Mpo nane.
Tuko watu wanane na mimi ndio mtoto wa mwisho.
Wewe ndio wa mwisho.
Yani wanasema huyo ndio anamalizia mtoto wa kudeka Usukumani kwetu huko, lakini Usukumani hauwezi ukadeka hata siku moja.
Sawa.
Yani kwetu sisi tumelelewa yani ile kifarume farume. Ndio maana mwanaume kwetu anapewa nafasi kubwa kuliko mtoto wa kike.
Okay. Sawa sawa. Mmezaliwa mpo nane.
Tuko nane.
Mama moja baba moja. Hongereni sana.
Ya, sasa
Vipi kuhusu mafanikio kwa kila moja, kwa kila moja ya kifamilia, yani
mafanikio ya kifamilia, hakuna mtoto yoyote katika familia yangu aliyefanikiwa kuliko mimi.
eh?
Mimi ndio pekee niliyefanikiwa kubarikiwa na kuwa mtu wa tofauti, kwa sababu kwa sehemu kubwa hata jina ninalotumia hili la PASCAL Cassian ni jina jingine, sio jina la kwangu mimi.
Mm. Okay.
Kwa sababu hilo jina ni la kimizimu ambalo huwaga sipendi kuliintroduce kwa sababu lina mantiki nyingi ambazo baada ya kuja kujua habari ya majina yanaweza kuwa na roho. Niliamua kubadili jina baada ya kutaka sasa kwamba, kwa sababu kuna mzee mmoja aliwahi kuniambia kwamba mama yako utabiri huu niliwahi kukaa nao kichwani kwamba yani mama yako wakati uko kwenye tumbo wewe aliwahi kutabiriwa na wazee kwamba utazaa mtoto ambaye atakuja kuwa mtu wa tofauti katika watoto wote na atakuwa mtu maarufu sana.
Ulipewa?
Kwa hiyo hiki kitu iliniingiaga kichwani nikiwa mdogo sana.
Mm.
Lakini nikakutana na kaka yangu mmoja aliniambia kwamba yeye ni mchungaji ambaye ndio aliyenifanya mimi nikawa hapa, nilikuwa na chembe chembe za utumishi ndani yangu.
Mm.
Najua Mungu Bwana ana ramani zake nyingi. Akaniambia siku moja, alikuwa anazungumzia masuala ya jina, jina linabeba hatima. Ile kitu nayo ikaniingia ikakaa hapa.
Mm.
Umenielewa vizuri. Sasa wakati nimeingia kwenye mashindano ya Bongo Star Search, mimi nikasema kwamba sasa kutokana na jina nililonalo, nikiangalia familia yangu, ukoo wangu, huenda majina walionayo haya yamesababisha kwamba wasifanikiwe. Na ni kweli kwetu sisi ukoo wangu wote kule tulikuwa tu, yani kwenye vikao vya ukoo tunadharauliwa sana. Ile kitu ilikuwa inaniumiza sana. Umenielewa vizuri. Sasa nikajiuliza huenda ni majina, unajua semaga ni majina. Sasa ile kitu ikaniingia kichwani. Wakati naingia Bongo Star Search nikakumbuka ule utabiri wa yule mzee kwamba nilitabiriwa mimi tumboni mwa mama yangu kwamba atazaliwa mtoto. Sasa kwa Kisukuma nasema ng'ombe ulioibeba itakuwa ni ng'ombe ya tofauti katika ng'ombe wako wengi. Umenielewa vizuri? Anaambiwa yule mzee. Kwa hiyo mimi nilipozaliwa kwamba mimi nitakuwa mtu maarufu, lakini pia nitamfuata babu yangu. Babu yangu mimi amefia Dar es Salaam.
Okay.
Mimi sikuwa na mpango wa kuja kuishi Dar es Salaam, lakini nimejikuta mafanikio ninayapatia Dar es Salaam na nimejikuta tu ninaishi Dar es Salaam. Hapa ndipo alipofia babu yangu. Kwa kuna vitu vingine hata katika ulimwengu wa giza, mababu ambao wanaweza kutabiri vitu, kuna vitu vingine vinakuwa vina asilimia ya ukweli, kwa sababu ndio maana nakwambia asili ya zamani ndani yake kulikuwa na asili halisi ya mtu ambaye anaona kabisa katika ulimwengu wenyewe, sio ubabaishaji kama wa leo. Na ndio maana kule wazee wa zamani ni mtu wa duniani, walikuwa wanaishi kupitia nyota tu. Akikuangalia kwenye mkono hivi anajua. Nimewakuta hao wazee wangu mimi najua. Wanazungumza kitu ambacho ni lili kabisa. Sio kwamba ni mtumishi wa Mungu, unakuta yuko katika asili hiyo, sio nabii wala nini, na yuko anashikilia masuala ya giza. Kwa lazima hapo ujifunze kutofautisha, lakini kuna vitu ambavyo alikuwa anavisema na vinatokea na vinatokea. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo hata kama huo unabii wa mimi kuzaliwa ulikuwepo ndani kabisa, na ndio leo huu unauishi. Kwa hiyo mafanikio ya watoto wenzangu wote hawajafanikiwa. Hakuna kwetu aliyemiliki magari.
Eh?
Mimi ndio nimemiliki magari.
Okay.
Umeelewa vizuri?
Okay. Kwa miongoni mwa watoto nane mliozaliwa na mama moja, wewe ndio umefanikiwa.
Watoto 8 na mama mmoja. Mimi ndio nimemiliki magari, mimi ndio nimejenga majumba, mimi ndio nimefanikiwa kuwa mtu maarufu, mimi ndio nimebarikiwa kuwa connected ya ulimwengu, mimi ndio nimetembea nchi, mimi ndio nimepanda mandege, mimi ndio nimefanya hivi.
Du. Mm. Mm.
Kwa hiyo yani mimi utabiri ule na kile ambacho kipo kwamba nitakuja kuwa mtu mkubwa kwenye jamii wa tofauti sana uliotimia. Kwa hiyo niliubeba kichwani, hata kama ulikuwa umetabiriwa na mtu ambaye hahusiana masuala ya kimungu. Alikuwa ni mzee mmoja hatari sana huko kwetu huko, ni mzee kwenye vilingeni huko.
Mm.
Kwa hiyo mama wakati yuko na tumbo lile nadhani alikuwa huko akamwambia. Kwa hiyo hata lile jina wakati ninazaliwa tu nilililia lile jina. Sasa hilo jina ndo huwa silipendi kulitambulisha kwenye jamii yangu mimi.
Kwa sababu ni jina ambalo linabeba maagano na mizimu sana. Kwa hiyo nikilitumia lile jina linaweza likaendelea kunisumbua na kunitesa. Kwa hiyo wakati niko BSS, ili nikapate kutimiliza ule unabii, ufahamu wa Mungu anazungumza na mimi. Yule mtu mmoja niliyemsikiliza kaka yangu anazungumza kuhusu jina, pamoja na kwamba niko kwenye familia ya kishirikina, lakini niliweza kuelewa anachokiongea, nikakibeba kile kitu. Na ninaamini ushirikina na ninauelewa ushirikina, umenielewa vizuri. Lakini kaamini kweli jina ninaweza nibadilishe jina. Roho aliyeingia kuniambia kubadilisha jina, ili jina la PASCAL Cassian sio jina la kwangu nililopewa na wazazi wangu. Nikatafuta huyo ni wa missionary wana majina gani? Nikaanza kutafuta jina, nguvu ya jina Pascal. Umenielewa vizuri? Hiyo Cassian unayoiona hapo, hiyo Cassian ni mtu mwingine kabisa, ni mtu wa ajabu sana. Siku moja nitaweza kumpost huyo Cassian. Kwa hiyo hapo ndo watu watashangaa. Unajua mpaka hapo unavyoniona hivi ni ushuhuda wa kutikisa kidogo kwenye safari yangu ya haya maisha. Na ndio maana watu wanapoona ninajaribu kusimama na kuhubiri, na hubiri kinyume kabisa na wahubiri wengine, naimba tofauti, misimamo yangu na injili yangu tofauti, watu hawajui mimi maisha ambayo Mungu alikokutana na mimi amenitoa wapi. Kwa ndo maana natamani sana kuishi vile ambavyo mimi nimetabiriwa kuwa katika ulimwengu huu.
Mmezaliwa 8.
Ndio.
Mpaka sasa hivi mpo hai wangapi?
Ambao tuko hai mpaka sasa hivi, wengine tuko watu wa tatu, nne, tuko wanne.
Okay. Mpo hai.
Mpaka sasa hivi, tuko hai wanne sasa hivi.
Sawa.
Kwa hiyo wengine wote wameshatoweka kwenye ulimwengu huu. Wengine wamekufa tu vifo vya ajabu ajabu kutokana na mazingira ya asili ya kifamilia na mazingira kama haya, roho zile, japokuwa watu wengine pia bado zinawatesa hizi roho, na ndio bado napambana kwa namna moja ama nyingine kuwasaidia katika swala la kiroho na swala la kimwili, kwa sababu unakuta mafanikio yao yanakuwa ni changamoto.
Okay.
Hata kama ukimpatia milioni 1 hawezi kuifanyia kazi, kwamba atafanya mtaji biashara, unajikuta hawezi kufanya chochote kwa sababu zile roho zinamwataki. Kuna zile roho za kutokufanikiwa kuivunja mipaka ya mababu ambayo haitaki ufanikiwe, lakini mimi nimeivunja, nimefanikiwa kuivunja.
Sawa. Kwenye familia yenu umefanikiwa sana, unamiliki majumba yenye thamani kubwa sana, kuna majumba yenye thamani ya milioni 100, unamiliki mandinga makali sana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Vipi kuhusu labda kuisaidia familia yako, kusaidia, kuna baadhi ya ndugu ambao walisimama na wewe kipindi hauna chochote, mpaka hapo umekuwa star kweli kweli, kila mtu anakujua.
Ya kuhusu kusaidia, kwa sababu hii ni kategori ambayo iko kwenye maandiko matakatifu kwamba ni vizuri kuweza kuwakumbuka wazazi, kwa sababu mimi nikiwa kama mtumishi wa Mungu nisiposaidia wazazi ni jambo sio zuri kibiblia, halitaweza kuniweka sawa sawa. Kwa hiyo jukumu langu ninalitambua, lakini katika harakati zangu za utafutaji wa maisha mimi sijawahi kusaidiwa na ndugu yoyote. Hayupo, kwa sababu kwanza ilikuwa ni vita ya mimi kutoka kwenye mikono ya jamii yangu. Kwa hiyo hata nikisema kwamba nisiwasaidie ama niwasaidie hiyo ni jukumu langu, na ni Mungu tu anasema kwamba wewe hutaki kulipa kisasi. Kisasi ni cha nani? Cha Mungu, kwa sababu hao hao ndio wanakuvuta, wanasema, unaenda wapi? Na mimi urudi hapa. Lakini mimi ndio nikasema no. Kwa mfano niliwahi kudumbukia katika chimbuko la imani yangu. Mimi nimelelewa katika kanisa la Waadventista wa Sabato. Umeelewa vizuri. Nimelelewa sana, nimekulia katika kanisa la Waadventista wa Sabato. Kwa hiyo misingi ile nilipokuwa sasa nimeanza kufundisha kwaya. Mimi nimeanza kufundisha kwaya nina Rastaman, kwa Rastaman.
Au ulikuwa kama Bob Marley vile?
Yaani unajua watu wakiniangalia hapo wanaona ni kama nawaigizia, wanaambia mimi kwa Rastaman. Alafu katika watu wauni, mtumishi mimi nilikuwa wauni, nilikuwa muuni.
Rastaman.
La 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 la. Muuni afa anajua ushirikina hatari. Kwa hiyo swala la kuwasaidia ndugu zangu kwangu mimi ni wajibu, kwa sababu mimi nishakuwa mtu wa Mungu, lakini pia mimi na elimu ya kimbingu ambayo inanilazimisha kuweza kuhakikisha ninasaidia kuanzia ndugu yangu na asiye ndugu yangu. Ni wajibu wa kila mtumishi ambaye amempokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake, hususan kwa level ambayo Mungu amenifikisha ambako mimi mwenyewe sikuwahi kufikia kama ningeweza kufika hapa. Kwa hiyo mimi kwanza siamini kukosa pesa. Siamini kukosa pesa hata siku moja.
Siamini kabisa swala la kukosa hera, hilo nishagaliondoa kichwani mwangu, lakini mimi sio nasema mimi sio tajiri, lakini mimi sio maskini. Umenielewa vizuri? Hilo lazima unielewe. Mimi sio maskini na mimi sio tajiri, hiyo niondoe kabisa kwenye swala, ila mimi ni mtu ambaye nimebarikiwa sana kwa sababu nina baraka za rohoni na matendo makuu ya Mungu kwangu nimeyaona. Sijivuni, sijisifu, kwa sababu vitu vyangu ni private, napenda kuviweka vitu viwe private. Ingelikuwa tunaweza kuishi maisha kama ya watu wanavyoishi maisha ya kuposti kila kitu ulichonacho unaposti. Mimi maisha yangu yamevurugika pia kupitia ajali niliyokuja kuipata. Kwa hiyo yamenidropisha. Kwa hiyo nikianza kuzungumza mafanikio, yameanza mafanikio baada tu ya kurudi tena kuanza kupata uhai na hii afya unayoiona hivi. Nadhani hata Watanzania wanaelewa kabisa wanaponitazama hapa kwamba ni muujiza ambao unaongea na confidence zote hizi, na afya nilionayo ni kubwa, kitambi kimeshaanza kuja, nguo za zamani zimenikataa, ni kutokana na kuambia kwamba Mungu amefanya tena mabadiliko mengine. Na hayo nayo kueleza mafanikio ni mafanikio ya juzi tu hapa. Nimetoka India nianze harakati za kuugua, nianze kumtumikia Mungu. Ndio mafanikio nayozungumza tena bado sasa hivi Mungu anarejesha mafanikio ya kawaida. Kwa sipendi kutangaza mafanikio yangu, lakini mimi ni mbarikiwa, mimi ni tajiri, na ninazungumzaga sana na warokole wacha Mungu wengi mbalimbali kwamba ukiwa mcha Mungu wa kweli, wewe sio maskini.
Au sio bana?
Asante kwa kuichagua PTV Tanzania.